Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu wako aonekane wakati wa shida na wakati wa raha. Mungu akuonekanie. Mwabudu Mungu wakati wa shida na hata wakati wa raha. Praise the living God.
Amen.
Let me tell you, when you come and worship God and you are expecting God to do something, sometimes he cannot do it. Because anajua, Yesu akawaambia mlinifuata kwa sababu mlitaka kukula nini? Mikate.
Mkate.
Na alipowaambia mikate hakuna, mikate ni mimi, huu mwili wangu ndio mkate, mkule, na hii damu yangu. Wakasema eh! Wakakula kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama ukiona mtu akitoka kwa kanisa na kama kuna kitu, kuna shida kwa hiyo kanisa alafu anatoka, huyo mtu hakuna mahali anaenda. Hata ukitaka kutoka hapa kikiumana sana ndio unakaa ngumu sana mpaka watu wakwambia hadi una macho na uone utoki, na ndio unasema sasa ndio nimeshika chini vizuri. Haleluya.
Amen.
Si Mungu akupatie imani ya kukaa na kumwabudu wakati wa shida na wakati wa raha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's a very big lesson. Ati kwamba watu walikuwa wanaenda kuomba Mungu kwa sababu kuna shida. Hatutaki. Tunataka tuombe Mungu. Na Mungu, Bible anasema anajua mawazo anayowazia ninyi, si mawazo mabaya, ni mawazo mema.
Amen.
Nasema haja ya moyo wako Bwana ameijua.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, asante kwa kujua haja ya moyo wangu na kunijibia.
Bwana Yesu, asante kujua haja ya na kunijibia.
Ibada ya leo Bwana unipiganie, Bwana unitende mema, in Jesus name.
Baada ya Bwana unipiganie, Bwana unitende Jesus name.
Nakumbuka wakati amesema Yusufu, ati Yusufu, unajua Yusufu alikuwa prepared na baba yake. Bible inasema siku moja baba yake akamshonea kanzu nzuri, akamtengeneza mapema, akamwambia mtoto yangu, akamwepusha na maneno, akampatia mambo mazuri. Wewe tenda tu wema, hata kama watu wanaona vibaya, wewe tenda tu wema. Je, umewahi tenda tu wema? Kuna mwingine aliniambia, unajua Apostle, sasa kamshahara kangu ni kadogo hii, sasa nitakupeaje fungu la kumi? Nikamwambia mimi sijawahi sema. Umewahi ona nikasimama hapa nikatangaza nikasema wewe unatoa kidogo? Akasema hapana. Nikamwambia hiyo kidogo kwanza ndio Mungu anataka, ili afungue nyingi. Nikamwambia unataka nyingi, hiyo kidogo ndio anataka. Kila mwisho wa mwezi leta. Ananiambia dadi, sasa nimesikia. Baadaye maelfu zilianza kukuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Jipigie makofi kwa sababu kuna mtu mlango mkubwa unaenda kutendeka. Nataka niombe na watu wawili otherwise, alafu tuweze kufunga ibada yetu. Nataka tuabudu Bwana, alafu tuweze kuomba na watu wawili. Nahisi ndani ya moyo wangu kuombea na mtu leo, na hata wewe hii maombi iweze kukugusa. Simama tu kwa miguu yako.